Karibu Mwangaza Stationery.
Mazingira yetu, uhai wetu, tuyalinde, tuyatunze. Mazingira yetu, uhai wetu, mazingira salama, Tanzania salama. Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC wanafanya kazi nzuri kutunza mazingira. Nasi wananchi tutunze vyanzo vya maji, kwani tukivitunza hakutakuwa na shida ya upatikanaji wa maji. Tuepushe kutiririsha maji taka kutoka viwandani na majumbani.
Karibu Mwangaza Stationery.
Mazingira yetu, uhai wetu, tuyalinde, tuyatunze. Mazingira yetu, uhai wetu, mazingira salama, Tanzania salama. Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC wanafanya kazi nzuri kutunza mazingira. Nasi wananchi tutunze vyanzo vya maji, kwani tukivitunza hakutakuwa na shida ya upatikanaji wa maji. Tuepushe kutiririsha maji taka kutoka viwandani na majumbani. Maji ni rasilimali muhimu kwa shughuli za kijamii, mazingira na maisha ya binadamu na viumbe wengine. Tuwe na wajibu wa kutunza vyanzo vya maji na mazingira. Ardhi oevu tuitunze, sote tuhakikishe inakuwa endelevu, kwani ni makazi ya viumbe hai, pia inahifadhi rutuba. Maeneo oevu yanatumika kwa shughuli za kimila na kitamaduni. Asante.
Msikilizaji, ikiwa ni siku ya tatu toka mwaka uanze, nikwambie tu heri ya mwaka mpya 2023 na bila shaka 24 jamani, hey. Haya, mazoea nayo huwaga siku nyingine yanaleta tabu. 24 nimeanza kurudisha siku nyuma wakati mwaka ni mwingine. Nikutakie tu heri ya mwaka mpya popote ulipo, bila shaka uko mzima kabisa. Kwa baraka za Mwenyezi Mungu tumeweza kuona tena mwaka mwingine mpya kabisa, na kuna wale ambao tayari wameshaongeza miaka. Kama ulikuwa na miaka 20 basi sasa hivi 21. Wengine Januari mosi tu tayari ameshafikisha miaka kadhaa. Nichukue nafasi hii kukukaribisha katika kipindi cha mazingira yetu kama ilivyo kawaida, kila ifikapo saa 7 kamili za mchana siku ya Jumatano, basi tunakutana hapa kuzungumza yale ambayo yanahusu mazingira zaidi. Na leo katika kipindi chetu hiki tutazungumzia faida na hasara za ndege wale wanaoruka. Sijui ukaanza kujiuliza ndege gani tena. Basi kama ulikuwa hujui faida na hasara za ndege warukao, basi hapa leo tutakujuza, na siko peke yangu, niko naye mdau wa mazingira anaitwa Akram Tesua, ambapo yeye ndo atakujuza mengi zaidi kuhusiana na hayo, na kama ilivyo kawaida tutakupa nafasi pia ya kushiriki hapa ndani kupitia 0746 11 22 35. Hiyo ni nambari pekee ya wewe kutuma ujumbe mfupi hapa ndani, lakini pia utapata nafasi ya kupiga simu kupitia 0782611178. Na nikwambie tu tuko live pale YouTube channel ya UB News, ukiandika UB au ile U alafu na B, bila kusahau news, basi tuko live kabisa pale, unaweza ukaingia, sio mbaya pia ukalike, ukashare, ukacomment, ukatoa maoni yako pale, basi sisi bila hiana tutapitia hapo. Na pia unaweza ukatembelea mitandao yetu ya kijamii, Facebook Taa Bora Online, lakini pale Instagram Taa Bora FM, Bila kusahau YouTube pale ni Taa Bora FM. Basi ukipita hapo ukasubscribe, ukalike, ukashare, utakuwa uko vizuri kabisa. Na moja kwa moja nimkaribishe hapa mgeni ama mdau wa mazingira. Sio mgeni sana, tayari ameshaanza kuwa mwenyeji, ameshakata kamba huyu. Na toka tumeanza niko naye hapa. Kwa hiyo sio mgeni sana. Mgeni unakaribia kuisha, bado kidogo tuanze kumwambia amka saa 11 osha vyombo. Karibu sana.
Nikushukuru sana ndugu mtangazaji, niwasalimie wapenzi wasikilizaji wa Taa Bora FM kwa jina bora la habari za saizi. Ni sehemu pekee ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kujuzana mambo mbalimbali yahusuyo mazingira.
Na leo tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2024,
kwa namna ya kipekee kabisa Mungu ametujalia kibali cha kuweza kukutana hapa na kujuzana masuala mbalimbali yahusuyo mazingira, ambapo leo tutazungumzia faida na hasara ambazo zinapatikana kutokana na ndege wanaoruka. Sio ndege kifaa cha mawasiliano au chombo cha mawasiliano, hapana, kwa sababu kile nacho kinaruka, ndege wengine pia wanaruka, ila hapa tunazungumzia ndege ambayo tunaweza tukamla nyama na tukapata faida mbalimbali kutoka kwake.
Na labda hapo msikilizaji anaweza kana anajiuliza, sasa ndege huyu ndege yukoje?
Ndege
ndio mwingine unaweza ukaita ni sijui ni kiumbe, sijui ni nini?
Ni kiumbe.
Kiumbe Kiumbe hai ambacho chenyewe kina umbo la kavu, umbo la kupinda kidogo.
hai.
Kichwa chake kinakuwa juu, shingo inashuka, kifua pamoja na mgongo hapa unapinda kidogo, unabonyea chini, alafu mkia unakuta umenyanyuka. Hiyo ndio shape ambayo tunasema ni shape ya kavu ya mnyama huyu au ndege huyu ambaye tunamzungumzia leo. Ndege huyu anakuwa na mabawa, lakini pia anakuwa na uti wa mgongo ambao unamwezesha yeye kutengeneza shape ile ya kavu, lakini pia anakuwa na miguu miwili, ana kichwa na masikio, ana macho, lakini pia ana mdomo. Kwa hiyo ukimtofautisha ndege huyu kwa sifa alizonazo, moja kwa moja anakuta yuko tofauti na ndege yule ambaye ni chombo cha usafiri angani.
Naam. Sawa. Na tuende tu moja kwa moja sababu muda kidogo, dakika tumeshazipoteza. Tuende moja kwa moja kwenye faida. Tuanzie na faida za hao ndege warukao katika mazingira yetu, kwa sababu ndege pia ni mojawapo ya viumbe ambavyo vinapatikana kwenye mazingira. Hivyo basi kuna faida zake, lakini pia kuna hasara zake pale unapokuwa unawatumia ama hata usipowatumia. Kuna faida ambazo watakuwa wanakupatia, lakini pia kuna hasara ambazo utazipata kupitia ndege hao.
Labda nizitaje haraka haraka kwa ujumla faida, alafu tunakuja kuzijadili na kuzidadavua moja moja. Najua wapenzi wasikilizaji wanazo faida nyingi na lukuki ambazo pia tutashare nazo hapa baadaye, lakini kabla ya kuingia katika kuzitaja faida hizi, niwaombe na wakumbusha tena kama ambavyo nimewakumbusha na wewe kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kule mtandaoni. Tunayo akaunti ya Facebook, tunayo akaunti ya Instagram, lakini pia tunazo akaunti za YouTube. Mdau wako wa mazingira anapatikana kule YouTube kwa akaunti inayoitwa UB News. UB News. Andika U, andika B, alafu usiache kumalizia na neno news. Hizo ndizo akaunti ambazo za YouTube unaweza kuzipata, lakini pia kule Taa Bora FM tunapatikana kwa akaunti ya Taa Bora FM. Kwa hiyo katika akaunti za YouTube tunakuomba uweze kusubscribe, uweze kulike, uweze kucomment, lakini pia unaweza kushare link ambayo iko pale kwa ajili ya kuweza kuwafikia wadau wengi zaidi. Niende moja kwa moja katika kutaja faida ambazo zinapatikana kutokana na ndege hawa ambao tumewataja. Moja kabisa ni chakula. Lakini pili, ndege hawa wanatumika kama mapambo. Tatu ni kivutio kwetu sisi, lakini pia kwa watalii. Nne, hupunguza wadudu waharibifu.
Lakini tano, huchochea mimea, asema kuchavusha mimea. Sita, kusambaza mbegu. Lakini saba ni tiba kwa wagonjwa. Hizi ndizo pointi au mambo ambayo tutapita nayo kama faida za ndege warukao, na tutaziangalia moja moja hapo baadaye. Naam.
Sawa, ukiwa umezitaja hizo faida ikiwemo kwamba ni chakula, chakula tutatumia kama kitoweo, faida kedekede ambazo umeweza kuzitaja hapo. Tuanze sasa kuzidadavua moja baada ya nyingine ili msikilizaji pia aweze kujua kwamba chakula sasa inakuwaje?
Yeah.
Kuna mwingine yaani haka kandege kalivyo kadogo hivi aweze pia kufahamu anapokuwa anatumia ndege kama kitoweo inakuwa inamjengea nini mwilini. Na nikukumbushe tu msikilizaji, unao nafasi ya kutuma ujumbe mfupi hapa kabla hatujaenda moja kwa moja kutoa maelezo ya faida hizo za ndege. 0746 11 22 35. Hiyo ni nambari pekee ya wewe kutuma ujumbe wako mfupi hapa. Lakini pia itakapofika saa 7:35 nitapokea simu yako kupitia 0782611178. Tuko hapa mpaka pale saa 8 kamili.
Naam, tuanze na faida ya kwanza ambayo ni chakula.
Tuendelee.
Chakula. Tumeona mara nyingi tunakula nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo, nyama ya kuku, lakini hatujai kuwaza huyu kuku naye ni ndege. Nikujuze mpenzi msikilizaji kwamba kuku naye ni ndege, bata ni ndege, kanga ni ndege, na wanyama wengine ambao tunawafuga majumbani au ndege wengine ambao tunawafuga majumbani, jamii ya kuku na wenyewe pia tunaita ni ndege. Kama ambavyo unatumia kuku kwa chakula na kupata kitoweo, basi na ndege wa porini pia wapo ambao wanafaa kwa ajili ya vitoweo. Lakini pia mazao yake au kile kinachotokana na ndege pia kinaweza kuwa ni chakula. Kwa mfano mayai. Unaweza kama nini, ndege wa porini wanataga mayai, wapo wanaotaga mayai ambapo mayai yale ukiyatumia kwako wewe ni chakula. Kwa hiyo tunasema kwamba ndege hawa wanatupa faida kubwa ya kupata vitoweo wenye ladha mbalimbali, na sisi tukila tunafurahia na kusherehekea kwamba nimekula kweli ndaga na nyama au kitoweo kitamu kutoka kwa ndege wa porini. Lakini pili tunasema kwamba faida ya ndege hawa ni mapambo. Mapambo ambapo wewe kwa macho yako ukimwangalia tu moyo unaburudika, stress zinaondoka, furaha moyoni inajaa. Kwa hiyo unakuwa unaondoa stress za moyo, unakuwa uko free. Mwangalie ndege tausi, unapomuona jinsi ambavyo anachanua, mabawa yake, yale manyoya yake, mkia wake, mwenyewe unafurahi katika moyo. Kwa hiyo anakuwa ni mapambo kwetu. Lakini pia mbali na kwamba ni mapambo kwetu kwenye macho, lakini pia ni mapambo kwa nguo. Manyoya ya ndege yanatengenezea nguo. Kuna jamii za watu ambao bado wanafuata asili zao, hawapo tayari kwenda kununua nguo dukani, lakini wapo tayari kutengeneza magome ya miti, majani ya miti, manyoya ya miti yakawa ndio nguo kwao, ambazo zitawastiri wasikae uchi, lakini wakawa wamejikinga na baridi au joto au jua kali.
Au joto au jua kali.
Kwa hiyo hii pia ni faida mojawapo ambayo tunaipata kutokana na ndege.
Kwa hiyo hii pia ni faida mojawapo ambayo tunaipata kutokana na ndege. Naam.
Naam.
Hapo umezungumzia kwenye upande wa mapambo, nikakumbuka kuna muda mtu anaweza akachukua yale manyoya ya ndege yenye rangi tofauti tofauti akaokota okota akatengeneza kitu fulani mpaka ukawa unajiuliza hiki nini?
Yeah. Wewe mwenyewe ukiangalia unakuta ni amazing.
Lakini pia hapo umezungumzia kuhusiana kwamba ni kivutio. Kuna ndege bwana wana rangi tofauti tofauti, na unaambiwa unapokuwa unatazama zile rangi tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinavutia, basi kuna kitu ambacho unakuwa unajenga kwenye akili yako. Kama ulikuwa na mawazo basi utajikuta tu mawazo yale yameondoka.
Yanaondoka. Yameondoka, yes.
Ni sawa na utakapokuwa unatazama maua. Kwa hiyo ukitoka ukaangalia tausi jinsi anavyo, sana sana tausi kumuona hivi kiolela olela sio rahisi.
Alivyo ni nadra, ni nadra mpaka umkute uende mbuga za wanyama au katika reserve fulani ambako wametunzwa vizuri, au kwa kule kwetu wakazi wa Dar es Salaam wakifika Ikulu pale Magogoni wanaweza wakaona kwa wepesi kuna nyati pale, kuna twiga wanaona kwa wepesi pale.
Ndio.
Kwa hiyo badala ya kwenda Ngorongoro na Tarangire, unaweza kwenda Magogoni pale Ikulu ukawa unapita zako kuelekea feri, ukakutana na tausi pale wamechanua pembeni ya ofisi ya waziri mkuu, ikawa kwako ni kiburudisho.
Sawa. Na pengine msikilizaji anaweza akawa anajiuliza kwa nini mazingira yetu alafu mnazungumzia ndege.
Tunazungumzia ndege kwa sababu ni mojawapo ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye mazingira.
Vina kwenye mazingira, lakini pia ndivyo ambavyo vinaunda mazingira. Unajua mazingira hayapatikani bila kuwa na viumbe hai.
Ndio.
Sasa ndege ni miongoni mwa viumbe hai
Sasa ndege wana faida gani kwetu? Ndo kama hizo kivutio.
ya tunazozitaja hapa leo.
Haya, ukiwa umeelezea chache hapo, basi tuendelee kuelezea faida za ndege hao.
Niendelee katika faida hizo ambazo tumetaja mapambo na tukaongezea kwamba ni kivutio machoni mwetu, lakini ndege hawa pia wanatuingizia pesa. Yaani taifa la Tanzania linanufaika kwa kuingiza kipato haswa dola kwa watalii wengi kuja nchini kwenda kutembelea ndege hawa katika mbuga za wanyama na maeneo mengine ambayo yamehifadhiwa. Ukienda Kitulo kuna hifadhi kule ya ambayo kwanza ina maua mazuri, lakini pia ina vipepeo wazuri na kuna ndege wazuri ambao wanapatikana katika ile hifadhi ya Kitulo. Ukienda Ngorongoro na Manyara utakuta kuna ndege fulani hivi weupe wanaruka kwa pamoja. Ukiwaona wanapita angani unaweza ukasema ni mwavuli unapita na chini unapata kivuli kweli kweli. Lakini kuna ndege wakubwa ambao wana shingo ndefu. Sasa hawa kwetu tunaweza tukaona ni wa kawaida kwa sababu kila siku tunawaona, lakini wazungu wanatoka nje ya nchi wanakuja kwetu kwa ajili ya kuona makundi haya ya ndege mbalimbali yanayopatikana katika nchi yetu. Lakini kivutio hiki pia kinakuwa kivutio zaidi pale ambapo ndege hawa wanasafiri kwa pamoja na unaambiwa wanaweza wakahama kutoka bara moja kwenda bara lingine. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba sasa hivi unaweza ukakuta ni wachache sana kwa Tanzania, lakini unaweza ukaenda katika bara lingine ukawakuta ni wengi, wanasema ndege hawa wanahama. Kwa hiyo wanapohama kuja kwetu na watalii kule nako wanatoka kuja kuwafukuzia kwetu ambako wamekuja katika msimu ule. Kwa hiyo ni kivutio pale, ni pato la taifa ambalo tunalipata kutokana na ndege hawa.
Sawa sawa. Hapo umesema kwamba ni kivutio. Kuna baadhi ya movie unakuta yani mzungu anahangaika yani mpaka kuna ile wanasema yani hawa wazungu bwana wanahangaika wanatafuta huyo ndege anatafutwa, kama ni mayai yake yanatafutwa, kwa sababu tu kile ni kitu cha muhimu na kule kwao ni adimu.
Wanakesha porini kwenda kumtafuta ndege mmoja tu. Kweli. Yes.
Kwa hiyo
Ni adimu, hawakipati na bila kuja, yani hawezi akasema anatoka Ulaya anasema anaenda Tanzania kwenda kumwangalia tausi. Sasa aje alafu tour imeisha au safari yake ya utalii imeisha, hajampata tausi, unaenda kumsimulia nani kule? Unaenda kusimulia nini?
Utaenda kuambia nini wazungu wenzio?
Huna cha kuwaambia. Kwa hiyo lazima afight usiku mchana, analala porini kwa gharama kubwa ili aweze kumpata ndege tausi.
Sawa. Haya, hiyo ni faida nyingine, ni faida nyingine ambayo tunafaidika nayo kutokana na ndege warukao sisi sana sana binadamu, kwa sababu kwa asilimia kubwa sisi ndo watunzaji wa mazingira, asilimia kubwa sisi ndo wanufaikaji wa mazingira. Kwa hiyo pale unapokuwa unaenda tofauti ama kitu kikaenda tofauti kwenye mazingira, basi
Yes. Unajua kuna uharibifu ambao unaofanya na unapoteza rasilimali zingine.
na mwathirika mkubwa pia anakuwa ni binadamu yeye mwenyewe.
Sahihi.
Sawa. Faida nyingine ni ipi?
Ndege bwana hawa tunasema ni waharibifu, lakini katika uharibifu ambao wanaofanya kwetu ni faida kwa mwanadamu. Kwa sababu nitakupa mfano. Umepanda alizeti, umepanda ufuta, umepanda mahindi au maharage, alafu ikatokea kwamba kuna wadudu wanakuja kushambulia ile mimea yako, basi ndege hawa watafika katika shamba lako na kula wale wadudu. Kwa hiyo wanapokula wale wadudu wanapunguza madhara makubwa ambayo yanaweza kutokea shamba lako kuliwa na wadudu wale. Kwa hiyo hutopata hasara ya mazao yako na mimea ambayo umeipanda, isipokuwa utapata faida kwa sababu wadudu wale watakuwa wameteketezwa na ndege, na hivyo utaongeza kipato kwa mazao yako kuzaliana vizuri. Kwa hiyo tunasema kwamba faida nyingine ni kuwezesha kula au kuondoa wadudu waharibifu katika mashamba yanayomilikiwa na mwanadamu.
Hapo mtu anaweza kaa anajiuliza, kwa hiyo ndege sasa, huyo ndege mie anakulaje wadudu? Ndo kama hivyo ulivyosikia.
Yeah.
Kuna wale wadudu wanakuwa ni waharibifu kweli.
Na tukumbuke kwamba ndege chakula chake kikubwa ni matunda, majani, wadudu na vyakula vingine.
Sasa katika wadudu sasa ndio tunapata kwamba wadudu wale wanatuletea madhara sisi wanadamu, ni waharibifu.
Wale ambao ni waharibifu.
Kwa wanapokuwa wamewateketeza, sisi kwetu ni faida. Ndio maana tunasema kwamba ni faida inayozalishwa kutokana na ndege.
Sawa. Faida nyingine ni ipi?
Faida nyingine ni tunasema kuchavusha mimea. Ili mmea ambao unatoa maua uweze kurudubishwa vizuri, uweze kuzaliana vizuri, lazima kuwe na kitu ambacho kinaitwa kuchavusha, uchavushaji wa maua. Na tukumbuke kwamba nitakupa mfano wa alizeti au hata mmea mhindi. Unapokuwa umechanua zile mbelewele zake tunaita kwamba ndio mayai au ndipo lipo, tuite Kiswahili gani? Kwa haraka tunasema ndio dume lilipo. Alafu kule ilipo mhindi unapochanua zile nani zake, ndevu ndevu zake, tunasema kwamba ndio jike. Sawa eh? Sasa kipepeo au ndege anapokwenda kutoa katika
Zile mbelewele.
sio mbele lile la chavusho la juu lile, kule juu, au hata akatoa katika mbelewele, unakuta kuna mbegu ambazo anazibeba.
Kule juu.
Anapozibeba akienda kutoa katika mmea mwingine wa asili ile ile ambao una jike, anaenda kudondosha zile mbegu ambazo kazitoa huku. Kwa hiyo anarutubisha yai la mmea mwingine na hivyo kufanya kwamba likazaliana vizuri. Ndege hawa wanafanya, lakini pia wadudu na wenyewe wanafanya kazi hii. Kwa mfano mdudu nyuki pamoja na kipepeo, wenyewe ni wadudu ambao wanapenda sana kutembelea maua. Mfano mzuri katika maua ni kwamba maua haya pia yanakuwa au yanazaliana vizuri pale ambapo wadudu hawa watahamisha mbegu kutoka upande mmoja kwenda katika mmea mwingine ambao ni wa kike kutoka katika mmea wa kiume. Lakini tatu, unaweza ukakuta hali hii haifanywi na wadudu au wanyama peke yake. Upepo unapokuwa unavuma kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, na wenyewe pia unabeba hivi virutubisho vya mimea mingine. Kwa hiyo unaenda ukuta kwamba kile kilichobebwa na upepo kinaenda kuzuiwa na mmea mwingine, ambapo unapozuiwa pale sasa unakuta ndio sehemu sahihi kwake na mmea unakuwa vizuri kutokana na ile mbegu ambayo wameipata. Unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini sasa nafanyika hivyo, madhara yake yanakuja ni nini kama haitopata kitu kama hiki? Angalia mhindi ambao haujakuwa vizuri, umepanda mmea wako, lakini hindi lililozaliwa pale liko limedhoofika. Hii maana yake ni kwamba halikupata vile vimelea vya kulifanya liweze kukua vizuri tofauti na wenzake. Kwa hiyo madhara ya kuto kupeleka hizi mbegu katika mmea mwingine yanapatikana kwa kuangalia mazao yale jinsi ambavyo yameweza kusinyaa, yasizaliane vizuri au hata kutokuzaliana kabisa katika eneo hilo.
Sawa. Ikiwa ni saa 7:34, msikilizaji, bado tuko hapa na kipindi kinaendelea. Kipindi hewani ni Mazingira Yetu. Tutakwenda sambamba mpaka pale saa 8 kamili za mchana ndo tutakuwa tunahitimisha kipindi chetu. Mimi naitwa Angela Simwinga, lakini nipo na mdau wa mazingira Akram Tesua ambaye anakuelezea faida. Tumeanza na faida, lakini hapo baadaye utakuja kusikiliza hasara za ndege hao warukao katika mazingira yetu. Na nikukumbushe tu namba ya kushiriki na sisi hapa ndani ni 0746 11 22 35. Utatuma ujumbe wako hapo mfupi nami nitakuja kusoma, lakini pia unayo nafasi ya kupiga simu kupitia 0782 61 11 78. Bila kusahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii, Facebook pale Taa Bora Online, Instagram ni Taa Bora FM, lakini pia YouTube ni Taa Bora FM. Kwa usisahau kutembelea hapo, kuna mengi ambayo utakutana nayo ambayo yatakujenga na yatakupatia faida nyingi. Tumalizie hapo kwenye faida, alafu tutakuja pia kuangalia upande wa pili, kwa sababu unaambiwa kila chenye faida basi kina hasara zake.
Faida nyingine ambayo si ya mwisho ni kusambaza mbegu. Unajua tumezoea kwamba unaweza ukafika katika eneo ukakuta kuna kitu kimeota, afu ukajiuliza kimeotaotaje maeneo haya? Mbona hakuna uwezekano wa mtu kuja kupanda hiki kilichoota katika eneo hili? Anaweza kufanya kitu hicho pekee ni ndege. Ndege anakula matunda.
Anapokuwa anakula matunda anameza mbegu.
Mm.
Anapomeza mbegu, mfumo wake wa mmeng'enyo wa chakula hauna uwezo wa kusaga zile mbegu. Mfano mbegu ya pera ni mfano mzuri kabisa ambao ndege hawezi, mmeng'enyo wake wa chakula hauwezi ukasaga zile mbegu. Kwa hiyo mbegu ya pera anaweza kweli akala pera katika shamba lako, na atakapokwenda kutoa kinyesi chake porini kitatoka na zile mbegu zikiwa salama kabisa. Tena bahati nzuri zinatoka zikiwa zina mbolea. Kwa hiyo ni uwezekano wa kuota haraka pale inapopata tu sema nini unyevu unyevu, ni rahisi sana kwamba kimekuja na mbolea imefika pale, akipata unyevu kidogo tu inachipua.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta kuna tunda limeota katika bati,
Mm. Ukawa unajiuliza imekuwaje tena?
ukawa unajiuliza imekuwa kwaje? Sasa tukumbuke kwamba mmea hauoti sehemu ambayo hakuna hewa, hakuna jua, wala hakuna udongo, wala hakuna unyevu unyevu. Sasa kwenye bati kuna hewa, kuna jua, kuna ambapo kuna mwanga, lakini upepo ambao unavuma kila siku unaacha vumbi katika bati lako.
Mm.
Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna unyevunyevu kidogo tu, kile kinyesi cha ndege ambacho kilitoka kwenye bati lako kikashuka na mbegu ya pera, ni rahisi sana kuota juu ya bati, na wala usishangae hilo. Na ndio maana unakuta hata katika makazi ya watu ambao wanapenda kujenga nyumba za asili, haswa Dodoma, Singida na kina Kondoa, wanajenga sana nyumba za matope ambazo bati lake linakuwa ni tope. Angalia juu utakuta kuna mimea ambayo imeota, unaweza ukajiuliza imeotaotaje? Yenyewe inaota kwa sababu hizi, lakini pili, udongo ule wakati wanauandaa kwa ajili ya kujenga waliubeba ukiwa na mbegu za zile nyasi ambazo zimeota maeneo yale. Faida ya mwisho ya ndege ambayo inatupatia ni tiba kwa wagonjwa.
Mm. Hapo kwenye tiba sasa, hapo ni tiba kivipi?
Ndege
Labda manyoya yake, mifupa au ndege aina fulani.
kuna ndege wa aina fulani ambako wenyewe wanasema ni tiba.
Mm.
Yale mazao yake yanayotokana na yule ndege yanasema kwamba ni tiba. Kama ambavyo unaona kuna baadhi ya jamii wanaamini kwamba kinyesi cha tembo na punda ni tiba ya pumu, kwamba akichoma kinyesi cha tembo au cha punda au akavichanganya vyote pamoja, mgonjwa ambaye ana pumu au ana degedege ana uwezo wa kupona tatizo lile. Kuna jamii ambazo zinaamini hivyo. Sasa ukija katika upande wa ndege, zipo jamii ambazo zinatumia mazao yatokanayo na ndege kama tiba katika jamii hiyo, na watafiti wamefanya tafiti mbalimbali wakagundua kwamba ni kweli ndege hawa wanazalisha mazao ambayo ni tiba. Mtafute ndege kware, ndege ambaye haruki sana angani, anaruka kimo cha kama cha futi moja tu hivi, afu anatua chini, anajificha kwenye nyasi fupi fupi porini.
Mm.
Na mara nyingi kipindi cha masika kama hivi tunamkuta sana porini akiwa anafanya mambo yake. Ni ndege ambaye ana sura nzuri, ana manyoya mazuri kama kanga fulani hivi. Ni kanga ni kama ile kifaranga cha kanga, lakini ambacho si kifaranga in such, ndege ambaye umbile lake liko vile.
Mm.
Wanasema kwamba mayai yake yanasaidia kutibu pumu, kutibu vidonda vya tumbo, lakini pia kutibu allergy. Aidha kwa kuyala mabichi, kwa kuyachemsha, hata kwa kuyakaanga. Kwa hiyo unakuta kuna watu ambao wameshawahi kufaidika na kutajirika kutokana na ufugaji wa kware. Tukumbuke kwamba kware hawa wanapatikana porini. Hivyo kama unataka kuwafuga lazima uende ukawatafute, uwalete, watengenezee mazingira mazuri ambayo unaweza wakataga nyumbani kwako, ndio uweze kupata mazao haya ambayo unaweza ukatumia kama biashara kwako, ambapo utaingiza kipato, lakini itakuwa ni tiba kwa yule mtu ambaye atakuwa ameweza kutumia mayai haya. Hizo ndio faida ambazo tunaweza tukazipata kutokana na ndege.
Sawa, tukiwa tumetamatisha hivyo kwa upande wa faida za ndege, basi nikwambie tu hakuna kitu ambacho hakina hasara. Ikiwa ni saa 7:40, msikilizaji, nilikuahidi kwamba hapo baadaye nitakuja kusoma ujumbe wako mfupi ambao utakuwa umenitumia kupitia 0746 11 22 35, lakini pia niko hapa nikisubiria simu yako ambayo utapiga kupitia 0782 61 11 78. Tumeelezea hapa faida hizo Mayai ya kwale bwana, kumbe ni dawa nzuri sana, lakini pia ni dili, kwa sababu utakapofuga basi utakuwa pia ukijipatia kipato, ambapo kama utauza mayai mtu atatumia kama mboga, lakini pia itatumika kama kutibu maradhi mbalimbali kama ulivyosikia hapo kwamba pumu, kuna wale ambao wanasumbuliwa na mzio ama allergy, lakini pia kuna wale warembo wale bwana, kwa matumizi ili kuweza kuboresha lakini pia kuimarisha ngozi, basi utakapotumia mayai ya kwale itakuwa vizuri, bila kusahau kutunza nywele zako.
Dili.
Kuna wale wanapenda kusuka nywele iwe nzuri, muonekano mzuri.
Okay, kumbe mayai pia yanasaidia kwenye nywele. Okay. Umenipa kitu kipya hapo.
Anasaidia. Ukikaanga, ukichemsha, faida tosha kabisa.
Yeah. Sawa sawa.
Sawa. Wakati huo nasubiria hapa simu yako, lakini pia nikiwa nasubiria ujumbe wako mfupi.
SMS. Tuwakumbushe waweze kufuatilia mitandao yetu ile ya kijamii, Instagram, YouTube pamoja na Facebook.
Nikukumbushe tu kwamba unaweza ukatembelea pale Facebook ukaandika Taa Bora Online ukatupata, lakini pia pale Instagram tunapatikana kwa @taabora.fm, lakini pia pale YouTube tunapatikana Taa Bora FM, bila kusahau YouTube channel ambapo tuko live, hii inaitwa UB News. Ukiingia hapo basi utapata madini ya kutosha kabisa kuhusiana na mazingira, lakini pia sio mazingira pekee, hata pia vitu vingine ambavyo vinakuwa vinawekwa hapo. Na ikiwa ni saa 7:42, nikwambie tu sasa tuangazie hasara. Hasara za ndege warukao katika mazingira yetu ni zipi? Yuko hapa Akram Tesua ambaye atakupitisha na kukujuza hasara hizo.
Hasara hizi bwana, ningetamani kama wasikilizaji wangetuambia hasara ambazo zinaletwa na ndege kabla hatujazitaja, kwa sababu najua wana madini mengi sana walionayo na tungependa kushare nao pamoja hapa.
Utasikia ndege bwana anafanya hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo sio mbaya, pia tunapokea pia maoni kutoka kwako msikilizaji, na nafasi kubwa ulionayo ni kupiga simu, lakini bila kusahau kutuma ujumbe wako mfupi na kupitia 0782611178 utatuma hapo, utapiga simu na tutaipokea hapa. Utatoa faida ama hasara ambazo sana sana faida ambazo tumezisahau, lakini bila kusahau hasara. Ila kupitia 076 46 11 22 35 utatuma hapo ujumbe wako. Kuuliza swali pia unaruhusiwa, sije ukasema mbona wanataka tu kujua hasara hasara, lakini pia kuuliza swali unaruhusiwa. Sasa tuanze moja kwa moja hasara.
Hasara mojawapo ni ndege bwana, hawa ni waharibifu sana. Ni waharibifu wa mazingira, ni waharibifu wa mazao ambayo tumeyapanda shambani, lakini pia ni waharibifu wa hali ya hewa. Sasa tuanze na mazao ambayo tumeyaotesha shambani. Chukua mfano wa ufuta au alizeti ambao umeotesha shambani, alafu unakuja unakuta kundi la ndege limevamia pale, unakuja nafikiri wakulima hilo wanalitambua vizuri kwamba kuna baadhi ya ndege ambao wanapenda sana baadhi ya mazao. Lakini nenda kwenye mpunga, upande mpunga alafu usiende wanaita kuhemea, sio kuhamia, kulinda. Yaani kufukuza ndege wale, kitaalamu sana itaje, lakini hebu panda mpunga alafu usifanye juhudi za kwenda kulinda ndege ili wasiuharibu.
Kufukuza ndege au mtama.
Au mtama, unaweza kuja kuambulia mapepe matupu katika shamba lako. Kwa hiyo tunasema kwamba ndege pamoja na kwamba wana faida kwetu, wanaharibu wadudu ambao wanakula wadudu ambao wanaharibu haya mazao, lakini wao wenyewe wapo ndege ambao wanakuja kuharibu mazao yetu. Hiyo ni hasara mojawapo ambayo tunaipata kutokana na ndege. Lakini hasara nyingine au uharibifu mwingine mbali na huwa mazao, tuje katika mazingira. Kuna ndege ambao wapo katika mazingira tunamoishi, mitaani, mijini, wanachukua uchafu majalalani, wanakuja kuutupa katika makazi ya watu. Umeona? Kwa huu ni uharibifu wa mazingira, ni wachafu. Yaani hayupo radhi kula kule kule alipo, lazima abebe uchafu wake mpaka ulete nyumbani kwako.
Mpaka
Alafu akishamaliza kula anauacha pale. Sasa omba Mungu asikuletee mzoga, atakuacha na harufu ya mwaka.
Na hapo umezungumzia kuhusiana kuchafua mazingira.
Yeah.
Kuna ndege pia ambao wanapenda kutengeneza viota kwenye paa za nyumba.
Yeah. Mm. Sawa.
Unaweza kukuta labda kwa nje kama kuna kikorido hivi unakuta pale majani yamejaa pale, yani kila siku unafanya kufagia.
Katengeneza mbayuwayu wanamuita. Wanamuita mbayuwayu.
Eh,
Lakini pia mchukue mfano wa ndege Joni au wanamuita Mwarabu, wana afya.
bwana afya.
Alafu aje akute pale nyumbani kwako au mtaani kwenu ndio makazi yake, kuna mti mkubwa ambako yeye ndiko anakoishi.
Mm,
Kumbuka yule hana kiota, anasimama tu juu ya mti. Sasa kinyesi chake kile akiwa ndio makazi yake, anaacha kinyesi pale. Mvua inaponyesha kinakuwa na harufu mbaya kwelikweli, ambako hamwezi mkakaa vizuri katika eneo hilo. Kwa hiyo huu ni uharibifu wa mazingira. Lakini pia katika uharibifu huu huu, huyu ndege Joni au bwana afya au ndege mzungu anapokuwa anatua katika paa la nyumba na akalifanya kwa ndio makazi yake, watu wengi wanaamini kwamba kinyesi chake kinatoboa bati, lina asili ya asidi.
mm,
Na ndio maana unakuta nyumba kubwa kubwa ambazo zimejengwa kisasa, ambazo wanaamini kwamba ndege yule anaweza akaweka makazi yake pale, unakuta wanaweka kama sengenge fulani hivi ambayo ina wayawaya, ni ili huyu ndege asiende kuweka makazi katika eneo lile. Sasa tunamdhibiti vipi? Yeye kashajiwekea mazingira kwamba makazi yake ni katika makazi ya watu na wala hawezi kwenda kuishi porini. Kwa nini? Kwa sababu chakula chake pia kinapatikana mjini, ndio maana unakuta anaishi mijini. Lakini hizi ndizo faida, pamoja na kwamba tunamuita bwana afya anasafisha mazingira yetu, lakini pia ana hasara zingine ambazo anaweza akasababisha katika jamii.
mm.
Yeah.
Na muda mwingine anaweza akawa kero pia, kwa sababu ukizunguka huko sokoni unakuta yuko pale yani eh, mpaka unakuwa unajiuliza huyu ndege vipi hivi, wale hawafai kwa kitoweo?
Yeah. Hata watoto wanamuogopa. Yeah. Na binafsi sijawahi kumla, lakini natamani sana siku moja nimuonje, ila nisije nikakamatwa na watu wa maliasili wakasema kwamba nimekula nyara ya serikali.
Mm. Ukajikuta huko kwenye eh,
Nikajikuta niko Lupango, niko nyuma ya wasema nyuma ya fensi.
nyuma ya nyundo. Sawa bwana, hizo ni faida, hasara chache, lakini pia zipo nyingi eh?
Hasara. Yes. Ya zipo nyingi bado tunazo za kutosha hapa.
Hasara zingine ni zipi?
Tunasema kwamba ndege hawa pia wapo ambao ni waharibifu, kwa maana kwamba wanakula ndege wengine pamoja na wanyama.
Mm,
Chukua mfano wa ndege anamuita kunguru. Kunguru anakula sana vifaranga, lakini pia mwewe.
mm,
Mwewe ndio balaa zaidi. Eneo lako sio ukafuga kuku afu ana vifaranga, wiki ikipita vifaranga viko salama, ushukuru Mungu.
mhm,
Lakini pia kuna ndege mmoja ambaye ni mkubwa, nafikiri ni mwewe, jamii ya mwewe, lakini mkubwa, anamuita kitaalamu eagle.
mm,
Huyo ana uwezo hata kukamata mbuzi na kumbeba kupaa naye angani. Sasa kwa wale ambao makazi yao, maeneo yao ndege hao wanapatikana na kukawa kuna wanyama hawa wadogo wadogo, mbuzi, kondoo na mfano wa hayo, tunaamini kwamba kuna hasara kubwa sana ambao wanaipata kutokana na ndege hawa. Mimi kwa mara ya kwanza nakumbuka kuna ndege jamii ya mwewe huyu ambao anamuita eagle, wale wakubwa, alikuja akaua mbwa nyumbani kwetu.
mm,
Jambo ambalo ndio mara ya kwanza namuona akakamata mbwa akaenda naye porini. Naona. Sasa kama kuna maeneo ambayo ndege hawa ni wengi, obviously tunatarajia kwamba kuna hasara nyingi ambayo inapatikana kwa kuwaua wanyama hawa pamoja na ndege wengine wadogo wadogo. Hiyo ni hasara mojawapo. Lakini pia hasara nyingine nasema ni uharibifu wa kusababisha ajali. Kusababisha ajali.
mm. Ndio ile unasikia ndege amegonga ndege.
Ndege kagonga ndege. Sasa hapa na mimi mwenyewe natafuta neno zuri la kumwambia msikilizaji aelewe kwamba ndege amegonga ndege inakuwaje?
Mm.
Lakini ndege bwana anagonga ndege. Kwa ndege ambao, kuna ndege ambao wanapaa juu sana. Ndege hawa ambao tunawazungumzia leo wanapaa juu sana.
Mm,
Lakini pia hata kama sio kupaa juu sana, ndege kifaa cha usafiri kinapokuwa kinasafiri angani, usawa ambao ndege wengine huwa wanapita, ni rahisi sana kupita katika kuingia katika injini ya ndege au kuingia katika zile feni za ndege. Na wanapoingia katika feni zile za ndege au katika injini ya ndege, wanasababisha madhara ambapo pia inaweza kusababisha ndege yule ambaye ni kifaa cha usafiri ikaweza kudondoka na kusababisha ajali ambayo inaweza kuleta madhara mengi kwa kuua ndugu zetu ambao watakuwa wamesafiri katika chombo kile cha usafiri.
Kwa hiyo tunasema kwamba kuna ndege wakubwa ambao wanaweza kupaa juu sana, na wakifika kule wanaweza kukutana ndege nyingine ambao ni chombo cha usafiri na kusababisha ajali. Kwa hiyo ni hasara.
Kutokana na ule mwendo ambao
Ule mwendo ambao anatembea ndege, mwendo ambao anatembea ndege huyu ambaye tunamzungumzia leo, ndege wa mabawa, na ukubwa wake wa yule, kwa sababu ndege hawezi kupaa angani sana kama hana umbile kubwa. Kwa hiyo ule uwezo wake wa umbile na mabawa na nguvu kupanda mpaka juu, inapokuwa imeingia katika feni zile za ndege au propela zile za ndege au katika injini, ndicho kinachosababisha sasa injini iweze kustaki au propela ziweze kustaki na kusababisha ndege ile kudondoka na kusababisha madhara mengine kwa wanadamu.
Kumbe ndege akiwa na ukubwa, akiwa mkubwa sana ndo ana uwezo wa kupaa sana.
Ana uwezo wa kupaa juu sana. Ndege hawa wadogo wadogo hawawezi kupaa juu sana. Nitakupa mfano wa eagle ambao ni mwewe, muda mwingine wanamuita, lakini kuna eagle wale wakubwa wanapaa angani sana, lakini pia ni wakorofi, wanagombana sana na kunguru. Sasa wanapokuwa wanafukuzana na kunguru, kunguru anafika mahali hawezi kwenda juu. Sasa ili aweze kumuini yule mwewe, anamfukuza kunguru mbali zaidi, ambako anajua kule hataweza kusurvive, na kule ndiko vita vyako vinapoanzia sasa. Mwewe hawezi kupanda, kunguru hawezi kupanda juu sana, ila
Uwanja wa mapigano unatafutwa huko juu.
unatafutwa huko juu ili aweze kuwini vita vyake. Yeah.
Sawa. Hapo msikilizaji anaweza kaa anajiuliza, kwa hiyo yule ndege alivyo, yani kuna mtu labda yuko anafikiria kandege kalivyo kadogo vile, anagongaje ndege ile kubwa inaanguka, yani inakuwaje?
Sasa unapokuwa unazungumzia ndege, tumeshatoa mfano kwamba kuna ndege ambao ni wakubwa, wana umbile kubwa. Kwa wakazi wa Tabora wachukue mfano wa ndege Joni na umbile lake. Sawa eh? Alafu apande mpaka juu angani kabisa, akutane na ndege chombo cha usafiri.
Safiri
Alafu aingie katika zile feni zake za pembeni. Kitakachotokea hapo ni nini? Ile feni kumsaga ile ndege ni ngumu. Ile itafika mahali hata feni itastaki, na inapostaki na maana ufanisi wa usafiri ule utakuwa umepungua na inaweza kuleta madhara mengine sasa.
au akigonga kile kioo mbele ya ndege.
Yeye au agenge kioo, japo ni nadra sana kugonga kioo kile ikavunjika. Kile kioo of course ni kigumu kidogo tofauti na vioo hivi vya gari. Lakini mara nyingi huwa wanaingia katika zile feni zake pamoja na maeneo mengine ambayo yako wazi.
Sawa, tukiwa tumebakisha dakika 7 tu ili kuweza kufika saa 8 kamili na kuweza kuhitimisha kipindi chetu hapa. Hizo ni hasara za ndege katika mazingira yetu kama ambavyo umesikia hapo. Tutamatishe sasa na hasara hizo, licha kwamba umezitaja hapo nyingi nyingi, lakini najua kutakuwa na kiporo hapo.
Kuna viporo vimebaki hapa na of course kimebaki kimoja kikubwa. Na mara nyingi huwa hatuamini kwamba ni hasara kwa kuwa bado haijatukumba moja kwa moja. Lakini ndege huwa wanasababisha magonjwa kwa wanadamu. Lakini sio kwa wanadamu tu, hata kwa viumbe wengine. Kuna kipindi ilibuka hapa janga la mafua ya ndege na tukawa haturuhusiwi kula kuku, kula ndege aina yoyote. Tukawa tunakula samaki tu na dagaa na mboga za majani na maharage. Sasa wale wapenzi wa kuku na chipsi wakawa wamepata shida kidogo. Lakini hii ni hasara au ni madhara ambayo yanapatikana kutokana na matumizi ya ndege. Kwa hiyo ndege wanaweza kusababisha magonjwa mbalimbali ikiwa ni pamoja na mafua. Mafua makali ambayo yanapelekea mpaka mtu kupoteza uhai. Na tatizo ile ambalo liliweza kuibuka kipindi kile lilikuwa ni tatizo la mafua ya ndege ambalo lilikumba karibu ulimwengu mzima, ukawa na taharuki kama ambavyo unaona sasa hivi taharuki ya ugonjwa wa corona. Sasa lile tuliweza kulidhibiti kwa sababu tuliweza kujizuia kula ndege, kusafirisha kuku, kupokea kuku kutoka nje, lakini pia hata ndege wa nje ambao wako katika mazingira ya porini, ilikuwa ni ngumu mtu kumkuta akakamata njiwa au mbayuwayu au kanga porini akamchinja na kumla akiamini kwamba anaweza akapata madhara yale ambayo yameweza kuzungumzwa na yamedhihiri katika jamii ambayo ilikuwa imetuzunguka kipindi hicho.
Sawa. Akiwa amemalizia hivyo hasara za ndege katika mazingira yetu, na pia muda naona si rafiki, dakika 5 tu zikiwa zimesalia kuweza kufika saa 8 kamili mchana, ambapo inatakiwa tuwapishe watu wa Music Bamba hapa. Ni kushukuru wewe msikilizaji ambaye umeweza kuwa nasi toka mwanzo mpaka wakati huu hapa ambapo tunatamatisha kipindi cha mazingira yetu. Panapo majaliwa basi tutakutana Jumatano ijayo. Lakini pia nikukumbushe tu Bado mwaka haujachanganya kivile.
Ndio tunauanza mwaka.
Nikukumbushe tu basi.
Nasema bado ngoma mbichi.
Jumatatu ijayo watoto wanaanza kwenda shule.
Kwenda. Yes, sahihi.
Wanafunzi kwa ujumla, wale wa sekondari lakini pia shule ya msingi.
Sahihi. Shule za msingi na vyuo pia, vyuo vya ualimu.
Kwa hiyo nikwambie tu kwa wewe mzazi ambaye unanisikiliza, unaweza ukafika pale Mwangaza Stationery ukanunua baadhi ya vifaa ambavyo vitakuwa vinahitajika kwa mwanao. Daftari ziko pale, vitabu viko pale, peni ziko pale, penseli ziko pale, chochote kile.
Lakini wasiishie tu hapo, wanunue vifaa vya shule lakini wampeleke mtoto Mihayo Secondary School. Yeah.
Alafu kuna ile mzazi anakwambia ukipoteza na kununulia peni moja, ukipoteza hii peni usije kunipa taarifa umeibiwa na wewe kaibe.
Yeah. Usimfundishe mtoto kuwa mwizi, hiyo ni tabia mbaya.
Jamani.
Yeah.
Pale peni zipo kwa bei rahisi kabisa zinapatikana.
Yeah.
Na ukishanunua hapo basi hakikisha basi ipo Temihili pia unaweza kumpeleka pale.
Yeah.
2024 usajili umeanza, kidato cha kwanza wanapokelewa vizuri kabisa na ada ni nafuu.
Na hata darasa la kwanza na nasari pia wanapokea.
Kwa wale pia ambao wana watoto wadogo unajiuliza sasa nikianza kashinde wapi?
Nipeleke wapi mtoto wangu akashinde?
We mpeleke pale, atashinda pale Temihili.
Atashinda pale Temihili.
Mazingira ni mazuri, huduma pia ni nzuri.
Ni bora. Yeah.
Mimi sina la ziada zaidi ya tu ya kukwambia endelea kusikiliza 91.3 Taa Bora FM, tuendelee kuangaza maisha yako. Hii ilikuwa ni Mazingira Yetu na mimi naitwa Angela Simwinga, lakini sikuwa peke yangu. Nilikuwa naye mdau wa mazingira anaitwa Akram Tesua, ambapo kwa siku ya leo tumeweza kudadavua vizuri kabisa faida na hasara za ndege warukao katika mazingira yetu, kwa sababu ndege pia ni mojawapo ya mazingira. Sasa ni faida gani na hasara gani ambazo tunazipata hasa binadamu ambao ndio kiongozi wa
Ongoza haya mazingira, unatakiwa kuyatunza, kuyaenzi ili ndege hawa waendelee kuwepo na kutupatia faida mbalimbali kama ambavyo tumeweza kuzitaja.
mazingira.
Yeah.
Kwa hiyo ili ndege pia waweze kuwa kivutio, basi hakikisha unapanda maua, unapanda miti, vile vitu ambavyo vitaweza kuvutia ama kitakuwa kivutio kwa ndege, lakini pia kitaweza kusababisha ndege hao waweze kuendelea kupata uhai.
Sahihi. Yeah. Wawepo maeneo hayo. Sahihi.
Nikwambie tu sikukuu bado zinaendelea. Leo ndo kwanza tarehe 3, bado kabisa.
Sasa. Ya, tunaendelea kusherehekea. Yeah. Bado yale japo tuna uchungu wa Januari, lakini isitokee sasa ndio ukaacha kujipa raha
Bado. Kwa hiyo kama Januari huwaga sio ngumu kihivyo, ila tu
unavyojituni mwenyewe kichwani mwako. Njoo hata unikopi, mimi naruhusu watu kuja kunikopa hata ada ya Januari.
wow. Jamani, mimi siruhusu mikopo kwa sababu Januari muda mwingine inakuwa
Waje wanipige vibomu, mimi nitawapa 200 300 hizi hazitonishinda.
sasa 200 300.
Si hata hela ya kula kumpa mtoto shuleni. Wafikiri nitakupa ada?
Uto tuhela tudogo tudogo bwana.
Ila usije ukaacha kumpeleka mtoto shule kisa eti una hela ya kula shuleni kwa siku hiyo. Njoo kwangu nitakupa 200, 300, 500 angalau mtoto aende akaenjoy na wenzake.
Haya bwana, sikukuu ya kwake Ben Pondo, ngoma ambayo tunakuacha nayo hapa uweze kuburudika, kwa sababu sikukuu bado, bado mwaka mpya huu hata wiki haijaisha. Kwa hiyo tuendelee kufurahia, lakini bila kusahau kumshukuru Mwenyezi Mungu. Panapo majaliwa tutakutana wiki ijayo.
Yes. Asante sana.